Charles, pole na mchezo.
Asante.
Mmecheza michezo miwili na Azam FC, mmepoteza yote miwili. Mnajisikiaje kama wachezaji? Ni alama zingine tatu ambazo mnazipoteza kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Naweza nikasema inauma kupoteza mechi zote mbili, ukiangalia kwamba mwenendo wa timu yetu sio mzuri kiasi hicho, na ukiangalia ligi inakwenda mwishoni, ligi ngumu, natakiwa sisi tupate matokeo ili kutoka sehemu ambayo sio sahihi.
Ulikuwa mchezo namna gani? Pengine mmepoteza hapa dhidi ya Azam FC.
Mchezo mgumu unapocheza na Azam, anapokuwa kwao anakuwa bora na akipata nafasi kama vile anatumia. Sisi tumepata nafasi tumeshindwa kutumia. Kwa hiyo unapocheza na Azam nyumbani kwake anakuwa ni bora zaidi.
Idadi kubwa ya magoli mmepoteza dhidi ya Azam msimu huu. Walifunga kwao 4-3, hapa 2-1, lakini tia 2-0. Azam wamekuwa kama wagumu kwenu na wamewazoea hivi.
Ndio mchezo wa mpira, Azam ni bora. Naweza nikasema Azam ni bora. Ni bora kusema kweli, huwezi kusema unafiki kwa sababu sisi tunaona wachezaji. Kwa hiyo mwisho wa siku yote ni matokeo, tumefungwa, tutaenda kujipanga sisi kwenye mchezo ujao.
Charles, ukiulizwa kuhusiana na kulinda mchezaji mwenzako uwanjani, hilo unaweza kuzungumziaje?
Kulinda.
Kulinda mchezaji mwenzako asiumie, asipate majeraha, hilo unalizungumziaje? Maana wengi wanasema kama hauko makini sana huko.
Kwa nini? Mbona watu wanavunjika miguu Ulaya wanagongana? Au ni mlinde kivipi?
Yaani kwamba kumlinda mchezaji mwenzio hasipate jeraha, injury. Vitu kama.
Mchezo wa mpira ni mchezo wa kugongana. Unaweza kuna situation inaweza kutokea hujategemea na ukamgonga mchezaji. Kwa hiyo mimi sidhani mpira ni mchezo wa kugusana.
Tutegemee kitu gani kwa CHARLES ILANFYA kwenye mechi zilizosalia? Tulimshuhudia akiwa bora zaidi.
Kikubwa tutajipanga katika mechi zijazo kuhakikisha tunapata ushindi.
Ulicheza Simba na uko tayari tena kurejea kwenye timu hizi kubwa za Kariakoo?
Hiyo ni mipango ya Mungu, mimi siwezi nikapanga. Ni mipango ya Mungu. Ngoja kidogo. Ni mipango ya Mungu, inawezekana, kila kitu kinawezekana. Ondoke bwana, tayari nini?
Sopu, umekuwa mchezo mwingine wa pili dhidi ya Mtibwa Sugar mkifanikiwa kuondoka na alama 3, lakini mmetinga katika hatua ya nusu fainali. Mechi mbili na timu moja, tueleze ni rahisi kiasi gani kupata matokeo?
Na kiukweli sio rahisi kwa sababu Mtibwa kama walivyoona wamekuja nao walikuwa wanataka matokeo, lakini sisi kama sisi tumeongea tunajua umuhimu wa mchezo, kwa hiyo ndio maana tumeweza kupambana na kupata matokeo.
Ulikuwa mchezo mgumu siku ya leo?
Ya, mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu Mtibwa nao walikuwa wanataka pointi. Kwa hiyo na sisi tunashukuru tumeweza kupambana, tumeweza kupata pointi 3.
Mmeshafuzu katika hatua ya nusu fainali kwenye kombe la FA ambapo Simba Azam FC walishia huko, lakini mnakutana na Simba sasa. Tueleze, mmeshalifahamu hilo kama wachezaji?
Ya, tumelifahamu na kama wachezaji sisi tunajua umuhimu wa mchezo na kitu ambacho tunaweza kupambana ili tuweze kushinda huo mchezo, tuweze kucheza fainali na kuweza kuchukua kombe.
Ulikuwa mfungaji bora wa msimu uliopita kwenye Azam Sports Federation. Msimu huu umetuandalia nini?
Ya, naweza kusema nafasi bado ipo kwa sababu mechi mbili bado nyingi, kwa hiyo lolote inaweza kutokea. Kwa mimi kama mchezaji na kazi yangu kufunga, naweza kupambana, niweze kufunga, naweza kuchukua mfungaji bora.
Ushindani ukoje kwenye ligi kuu ya NBC wafungaji, namna ambavyo mnapishana, watu wanafunga sana?
Ya, ushindani ni mkubwa kama unavyoona, ni kila mechi, kila timu inapambana iweze kupata matokeo na kila timu inaweza kupambana iweze kupata matokeo, inaweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ushindani naweza kusema upo.
Unajua ladha na utamu wa kuvaa medali kwenye michuano hii ya FA. Mlishiriki dhidi ya Young Africans mpaka fainali mkawa mshindi wa pili. Ulivaa medali lakini pia ulichukua tuzo ya mchezaji bora, lakini ulifunga hat-trick. Tueleze, pengine unatamani jirudia ile moment na historia kama hiyo?
Ya, natamani nijirudie na naweza kusema nafasi bado ipo, mnaweza kupambana niweze kufikia kurudi kama ilivyokuwa mara ya kwanza.
Simba ni mpinzani mgumu kwenye nusu fainali pengine.
Ya, mpinzani mgumu, lakini si kama wachezaji tunajua umuhimu wa mchezo, nafikiri tunaweza kupambana na kukamilisha malengo yetu.